Assalamu alaikum, nikukaribishe kwenye matangazo ya moja kwa moja ya Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2019 na 20. KMC vijana wa Kinondoni hawa wakicheza na Mtibwa Sugar wana tamtam wakirejea huku bara mara baada ya kuibuka na ubingwa wa Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar, kwamba inaweza ikawa na mushkeli wowote, labda joto hivi, na joto halina tatizo lolote, unaweza kupewa dakika moja ile ya water break, alafu kabumbu likaendelea. Mtibwa Sugar kwenye nyuzi yao ya blue na nyeusi. Mashabiki ni wachache sana ambao wamejitokeza leo hii kwenye mchezo huu wa leo. Kabumbu ndio ulevi wao, wao ndio burudani yao ya maisha yao, kwamba kitu gani anapenda, yeye anapenda soka, nani na nani anacheza, hilo linakuwa si muhimu sana kwao. Hao wakiwa wanapambana na Mtibwa Sugar. Wakati wa KMC kupeana mikono na waamuzi kabla ya kuanza tarangi huu. Manuel Mvuyekure unamweka sawa sawa. Na kwa upande wa vikosi basi KMC, Jonathan Nahima anaendelea kuwa langoni na kule mbele Seji Tape atakuwa akipambana au akiongoza mashambulizi yeye na Selemani Ndikumana ambaye alisajiliwa Azam Afrika tokea kutokea na sasa yuko KMC, akihakikisha tu kwamba na yeye vile vile anasukuma lile gurudumu la kikosi hicho. Mgraneza pamoja na Shaban Kado, makapteni wa timu zote mbili pale. Zuberi Katwila, kocha mkuu wa kikosi cha Mtibwa Sugar, ya makocha ambao ana mbinu za aina yake ligi, kwa hiyo bila shaka na plani inabadilika. Shaban Kado akiendelea kubaki langoni, wakati Jefari Kibaya na Onesimo Mayaya ndio atakuwa anaongoza mashambulizi kwenye kikosi hicho cha Mtibwa, wakati vijana wengine Omar Hassan na Rifat Hamis, Henry Joseph Shindika watakuwa nje kule, akihakikisha kwamba kama wako sawasawa. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza ndo zinaanza namna hiyo. Uwanja Uhuru Dar es Salaam, Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu 2019 na 20, KMC wakicheza na Mtibwa Sugar kutoka Manongu Turiani mkoani Morogoro. Ismail Gambo Sele tumbukiza pembeni huku sasa, anaonana vizuri. Seji Tape anaingiza chini chini huku na gongo kisigino kile anaweka ndani ya nyavu, goli maridadi kabisa la kisigino. Sadala Lipangile, beki wakati ambaye leo kaanzishwa kama mshambuliaji wakati, anamwonyesha Hererima na Haruna kwamba hakukosea kumtoa beki wakati na kumweka mshambuliaji wakati. Mechi yake ya kwanza akicheza kama namba 9 wa timu, imemchukua dakika 18 tu kuonyesha kwamba hata mbele anaweza akacheza. Kisigino mujarabu kabisa kile kinakwenda kwenye V kule, cross maridadi ile ya CJ Tape Alan. KMC goli moja. Mapema mapema nilikuwa nikipitia line hapo nikajua wamepanga vibaya, lakini walivyoingia kujipanga uwanjani nikaona hawakukosea kwamba Sadala Lipangile ndio namba 9. Tumbukizwa ndefu ndani huku, imeingizwa kana nafasi nyingine tena kwa KMC, na cheza uzuri Shaban Kado anaitoa nje. Leo Sadala Lipangile pangwa namba 9 tu, kama anaonesha alikosewa sana kuanzishwa beki kwenye michezo kadha wa kadha. Seji anaingiza ndani kule, bado anazagazaga Mvuyekure Ali Ramadhani, Emmanuel Mvuyekure wanamuita Manu, ingiza ndefu ndani huko, lakini anakaa uzuri wakati huu Dickson Job ule. Kabunda ingiza ndani tena kwa Kenny Ali, Kenny weka pembeni kule kwa CJ Mvuyekure, kaa uzuri goalkeeper Shaban Kado. KMC akionekana kipindi hiki cha kwanza wako vizuri, lakini alijinyosha ile Shaban Hassan Kado. Salum tani nzuri Kihimbwa muongeze ile baba ubaya, anatumbukiza ndani huku, cheza goalkeeper bado Awadhi Salum, Awadhi Kibwana Si mzuri sana kwenye mguu wa kushoto, lakini walau alijaribu. Bombo likienda nje lile. Kapigwa na Kibwana Shomari. Kimbilia Babu Baya akaingiza moja majalo nzuri, lakini goalkeeper akawa mahiri katika kucheza ile cross. Kaipangua, lakini haikwenda mbali sana. Cheza na Cassian Ponera. Kihimbwa Salum. Geuka. Salum Kihimbwa. Achezewa foul. Kati pia kuna mchezaji wa Mtibwa yuko chini amenyanyuka Salum Kihimbwa. Kata anakwenda kukaba Ismail Gambo. Kutana na mikono ya Salum Kihimbwa. Esmo Mayaya yule. Kaiweka pembeni huku. Isa Rashidi Isa kamfinya mmoja. Tumbukiza ndani nafasi. Na gani ile Jafari Kibaya pata nafasi ile ya kusukumiza mpira kwenye nyavu, ameupiga umekwenda nje. Kama ilikuwa inapigo kubwa ikatambarizwa mdogo mdogo ile kwa Isa Rashidi Isa. Kamfinya mtu akamtambarizia Kibaya akaubutua. Bunda huyo aliingiza moja ya majaro nzuri sana ndani. Sadala Lipangile kapiga pembeni kule, lakini goalkeeper alikuwa iko sawa sawa. Shaban Kado akasafiri na kupangua heka heka zile. Haya, wakati huo ni water break. Wachezaji wa timu zote mbili wakienda kupata maji kidogo. Tunaambia sogeni kidogo tulianzishe tena. Haya, endelea na kabumbu Mvuyekure. Ali Ramadhani. Tumbukiza ndefu ndani kule. Lipangile utakwenda kwenye nyavu, ndiyo ndani ya nyavu. Hii inakuwa ni bahati ya mtende kwa kijana Sadala Lipangile, beki wakati wa KMC ambao leo ameanzishwa mshambuliaji ndani ya dakika 40 na magoli yake mawili. Swali la kujiuliza, alikuwa anafanya nini kule kwenye eneo la ulinzi miaka yote hiyo? Kumbe mshambuliaji wa maana tu. Litumbukizwa ndefu na beki kule Ali Ramadhani. Ponera kasi akaichelewa. Kipa akapishana nayo. Kajikuta anampamia beki wake. Finishing maridadi kabisa. Mpira taratibu ule unausindikiza na macho mpaka kwenye nyavu. KMC wanaonekana kutakata uwanja Uhuru. Kure. Mvuyekure. Haya, Sele. Bado Mvuyekure. Free kick unapata KMC. Si mbali sana. Kama amezaliwa upya hivi. Wamekuwa bora sana. Au Mtibwa furaha ya Kombe la Mapinduzi walifurahia kupita kawaida, wakajisahau kuendelea na mazoezi pamoja na Kabunda. Ndikumana babatiza. Ndosha Kibwana Shomari. Ngoja nafasi nzuri hapa Almanusra. Mambo yabadilike. Ali Ramadhani anaingiza tena kubwa ndani kule. Hakuna aliyeugusa. Kihimbwa. Naam. Dakika 45 zimemalizika. Uwanja Uhuru Dar es Salaam. Wenyeji KMC FC vijana wa Kinondoni Kino Boys wakitoka na magoli mawili yaliyowekwa kimiani yote na Sadala Lipangile, beki wa zamani, mshambuliaji wa sasa. Tumerejea tena kwenye kipindi hiki cha pili kuja kuona ni nini ambacho Mtibwa amejipanga nacho, kuja kumalizia malizia zile dakika 45 zilizobakia.
Wakati wa mabadiliko Chanongo anaingia kuchukua nafasi ya Awadhi Salum, inaonekana ameshindwa kuendelea maana aliumia mwishoni mwishoni mwa kipindi cha kwanza, na naingia Haruna Chanongo ili kabumbu liweze kuanza hapa uwanja Uhuru. Na ndo hivyo wakati huu ambapo Mtibwa Sugar wenyewe ndo wanalisukumiza, wakianza kulisukumiza gozi lile la ng'ombe, wakiwa na kimuhemuhe cha kutaka kusawazisha. Ismail Gambo, Ndikumana, Kabunda ameweka 1-2 ile kwa Ismail Gambo, anaingiza ndani kule kwa Selemani Ndikumana, Sele Kabunda, Sele ameachia tena Kabunda, nafasi nzuri ile Kabunda, kaa uzuri Dickson Job, kona zilipigwa sambusa zile vocha moja moja, lakini akafika kwa wakati bwana mdogo Dickson Job. Tumbukiza kona juu juu kule, amesukumwa mtu Rifat Hamis, bila shaka yule ndo ameingia. Rifat Hamis Msuya. Kibwana Emmanuel Mvuyekure, Kenny cheza maridadi ile, anawekwa chini Mvuyekure anajisachi kadi ya njano kwa Abdul kwamba umecheza ndivyo sivyo. Abdul Halim Humudi panda mbele, Ali Ramadhani beki wa kushoto ile anamimina ndefu ndani kule, gonga ile Sadala anacheza uzuri golikipa Shaban Kado. Kwambia anataka kuondoka na mpira wake huyu akufanyia mazoezi kijana Sadala Lipangile. Penyezo maridadi sana ile kwa Seje Tape. Sadala Lipangile amefungua pembeni huku, sijui kama ameonekana, ndio amewekewa ndivyo sivyo, ile haikuja pale alipo, shughuli ingekuwa nyingine ile, lakini kwa moja kati ya shambulizi ambalo limejengwa likajengeka vizuri. Kijiri anaingia chukua nafasi Hassan Kabunda. Haya, Kevin Kijiri ndo kwanza ameingia na yeye, ameingia na makeke yake kidogo. Ismail Gambo, Kenny Ali, Kevin Kijiri anaingiza chini chini ndani kule, lakini offside. Alishaotea Sadala Lipangile. Ameingia na kasi kijana Kevin Kijiri, jifanya sub. Seje Tape ameshikwa ile, ndio ile ni yellow card kabisa ya dhahiri ya kujitakia, maana alishaachwa ile. Kienda kwa Kibwana Shomari, jaza ndani kule, ambaye amegusa na mkono ule, analalamika, mbona umeuleta juu, ningeupigaje saizi ya tumbo mie. Makarani kaitupa mbali kule. Mauai Ismail Gambo, Dala mfuko, pambana pambana ile Salum Kihimbwa. Kihimbwa anajaribu mwenyewe, nyepesi sana kwa goalkeeper Jonathan Nahimana. Kijishuti tu kile, lakini mpaka amelala chini. Ana wasiwasi gani? Tayari timu yake inaongoza magoli mawili, ana wasiwasi. Haya, imetangulizwa ndani kwa Kevin Kijiri. Kevin ingiza ndani kule, namna gani? Sadala Lipangile alikuwa na nafasi nzuri ile ya kupata goli la tatu kwake na la tatu kwa timu yake vile vile. Unakombeleza ile. Unachora Nike kwenye sahani. Anapata free kick Mtibwa kwenye maeneo ambayo ni rafiki kabisa kama watayatumia vizuri, na kadi iko mkononi.
Enda kwa Jean Baptiste Mugiraneza, kapteni wa KMC. Ehe. Mambo mengine unashuhudia na wewe pia vile vile. Jafari Kibaya, Mwanza, Shinyanga yanakuwa na tafsiri ya mwitu tu hivi hivi. Kamata na Himana wa Kibwana Shomari. Mkanao maridadi ile bado iko uwanjani. Tengeneza nzuri sana ile Haruna Chanongo. Haruna ingiza chini chini, nafasi ile. Goal kick. Rifat Hamisi. Uza vipi, sio kona hii. Dharau ile Haruna Chanongo akaingiza cross ya chini chini. Lakini kwenye kumalizia kuwa sawa sawa Mtibwa. Migi Ali Ramadhani. Ali anaipiga ndefu ndani kumtafuta Sadala Lipangile. Dickson Job anaongezea mwendo ule uende nje. Salum Aye anaingia chukua nafasi ya Sadala Lipangile, mfungaji wa magoli yote mawili. Inaonekana kidogo kasi yake imepungua mara baada ya kupata magoli mawili yale, na Salum Aye anapewa dakika 5 hizi ya pashe pashe misuli moto. Karani Kihimbwa wenzake wanaendelea na kabumbu, wanaambia subirini kwanza, mwenzenu ameumia hapa. Tena ondoka, kakumbana na Kevin Kijiri. Haya, atafanya nini? Salim Aye anaingia kwenye boksi. Aye bwana kweli kweli na kasi ya Mponera kwenda nje. Gambo Ndikumana Selemani, Kevin Kijara, Kevin Kijiri, Kijiri anaitumbukiza ndani kule. Salim Aye kauzuri goalkeeper bado auondosha Dickson Job. Mvuyekure kimbilia tena Aye. Kenny Ali pembeni kule Kevin Kijiri sasa. Kevin kauzuri Kasian Ponera kona. Meanzia pale Emmanuel Mvuyekure tumbukiza ndefu ndani kule, anaondosha Mtibwa. Makarani. Naam. Dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zikimalizika, alama tatu zikienda kwa Kino Boys. Mtibwa furaha yao walotoka nayo Zanzibar wanashindwa kumalizia kupita nayo hapa Dar es Salaam kwenda nayo Manungu. Utamu wa kuchukua kombe la Mapinduzi unatibuliwa njiani hapa wakiwa safarini kurudi kwao, lakini ndio vile tena ni ligi, mjui mwenzako kajipangaje. Alama tatu muhimu zikibaki Kinondoni.
Naungana na makocha wa timu zote mbili baada ya dakika 90 kukamilika kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya KMC na Mtibwa Sugar, na naungana na kocha wa Mtibwa Sugar Zuberi Katwila. Tutazungumza naye hapa, atatueleza namna gani ambavyo mambo yameenda kombo kwenye mchezo wa leo dhidi ya KMC na wenyewe kwa wamejiandaa ili waweze kupata matokeo chanya hii leo. Zuberi, timu yako imeingia, imecheza, tumeona wako slow kabisa, sio kile ambacho ulikuwa unakitegemea na kile ambacho ulizungumza kwenye interview kwa mara ya kwanza.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza gemu, lakini yote na yote tumepoteza mchezo. Haikuwa nia yetu, lakini yale matarajio makubwa ambayo kuwa tulikuwa tunatakiwa tuyaonyeshe hayakufikia katika kile ambacho kwa tumekipanga. Wachezaji hawakuwa makini muda wote, na umeona tumeruhusu goli mbili ambazo kwa ni sema ni easy goal kulingana na jinsi level yetu ilivyo na performance tulioonyesha katika Kombe la Mapinduzi. Leo wachezaji hawakuwa makini katika hilo na hawakuwa wachangamfu. Kwa hiyo mimi nasema ni mchezo, kwa hiyo imetokea leo ni siku nyingine. Kwa hiyo kwetu Haikuwa bahati nzuri na kuonyesha kile kiwango ambacho kuwa tulikitaka.
Kiufundi KMC walikuwa wazuri wapi? Na ukiangalia wangekuwa wazuri zaidi leo hii katika upatikanaji magoli, mngefungwa zaidi ya magoli 5.
Mimi nasema wamefanya vizuri kwenye kumalizia zile nafasi walizozipata na wamezitumia vizuri, lakini yote na yote game ilikuwa 50-50 kwenye kucheza. Wao wamepata zile nafasi, wamekuwa makini, wamezitumia. Mtu mmoja amefunga goli zote mbili, na kama ulikuwa unaona tumejisahau katika position mbaya, imepigwa mipira kama ile, watu wamegusa goli. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo, kwa maana sisi tulijaribu kupanga ile plani yetu, imefeli. Kwa hiyo mimi nasema tumepoteza mchezo, bahati mbaya, niwape hongera KMC.
Nakushukuru sana.
Asante, nashukuru.
Zuberi Katwila huyo akielezea namna gani ambavyo wamepoteza mchezo wa leo dhidi ya KMC, na naungana na kocha wa KMC Bwana Hassan atatueleza, Haruna Hassan atatueleza namna gani ambavyo plani yao imefanikiwa mchezo wa leo, ukiwa yeye ni mchezo wake wa kwanza akikiongoza kikosi cha KMC. Hongera kwanza kwa matokeo, mchezo wa kwanza unakaa kwenye benchi la KMC na unapata matokeo chanya, magoli 2-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, timu nzuri kwenye ligi kuu soka Tanzania Bara.
Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu. Nikisema tena kama neno langu lililotangulia mwanzo, the good beginnings makes a good ending. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa leo. Ni kwamba maelekezo ambayo nimetoa wamejaribu kuyatekeleza na Mungu amesaidia, tumepata ushindi.
Ingawa mmepata ushindi wa magoli 2-0 magoli ya Kipangile, mmetengeneza nafasi nyingi sana. Wachezaji wako wangekuwa vizuri, wangekuwa wako vizuri kabisa, mngepata magoli zaidi ya mawili. Nini hasa ambacho unaenda kukifanya endapo wachezaji wakitengeneza nafasi zaidi ya 2, 3, 4 ziweze kutumika karibia na zote ambazo zimepatikana?
Nashukuru Mungu, nafikiri nitaenda kutumika sana umaliziaji, namna ya kumalizia finishing lazima nirudilie sana ili combination iweze kuwa nzuri na umaliziaji uweze kuwa mzuri. Kwa hiyo hii kitu nitairudia sana, na namna block team na namna kunyang'anya mpira, hivi vitu nitatumika sana kwenye timu ya KMC.
Nakushukuru sana.
Asante sana, nashukuru.
Haruna Hassani huyo kocha mkuu wa kikosi cha KMC Mugiraneza, nahodha wa KMC leo hii, na wanapata matokeo chanya mbele ya Mtibwa Sugar. Hongera kwanza kwa matokeo, timu yenu ilikuwa inaonekana ina haso muda mrefu kupata matokeo kama haya, lakini leo rahisi kabisa mnamfunga Mtibwa ambayo iliingia na momentum nzuri katika mchezo wa leo wakitoka kwa mabingwa wa Mapinduzi. Unajisikiaje ukiwa nahodha, umevaa kitambaa na timu yako inapata matokeo kama haya?
Ni furaha kwangu. Kwanza naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Timu yetu kwa ukweli tulikuwa tunamaliza siku nyingi hatupati matokeo. Tulikuwa tunacheza vizuri, lakini tukifika fasi ya umaliziaji kabisa unaona tuko wabovu sana. Mwalimu mpya alikuja akatutuliza. Mazoezi siku tatu mwalimu mpya akatufanyisha, tulikuwa tunarekebisha yale makosa tulikuwa tunafanya kwa juu alikuwa anafuatilia sana mechi zetu. Kwa hiyo naweza kusema kama ametutuliza na rekebisha makosa kwa muda mchache alikuwa nao. Nawaza kwa hii ni mwanzo mzuri na tutaendelea kufanya vizuri kwa mchezo ijao.
Kwa Migi, unaniambia matokeo haya na mafanikio haya ni mwalimu mpya kwa siku tatu ambazo amekaa mazoezini.
Nimeanza kuambia kwanza tulikuwa tunacheza vizuri, lakini tukifika fasi ya umaliziaji ndio tulikuwa tunaonekana kabisa hatutulii. Yaani alikuja akatutuliza akasema tukifika pale tutulie, na umeona tumepata fasi nyingi, lakini mbili tukaziingiza na tukajaribu kuziwia vizuri. Naweza sema kama ni mwanzo mzuri kwa mwalimu mpya na tutaendelea kujituma kwa tutoe timu fasi mbaya ilipo.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Nahodha wa KMC Migi huyo akizungumza nami akielezea namna gani ambavyo leo hii umepata matokeo chanya dhidi ya Mtibwa. Kado, umevaa kitambaa na timu yako inalala hapa kwenye uwanja wa Uhuru dhidi ya KMC. Mliingia mkaonekana kabisa KMC tunawaweza sisi, tumetoka mabingwa wa Mapinduzi, tumemfunga Simba. Nini KMC?
Hilo uliloliongea wewe ndio watu wengi wanalifikiria kwamba sisi labda tumeingia katika mechi hii tukiwa tuna crown kichwani kwamba sisi ni mabingwa wa Mapinduzi. Ile Mapinduzi sisi tunaongea kabisa kwamba ishaisha. Sasa hivi tunacheza ligi kuu. Hii ni bahati mbaya tu. Ukiangalia leo timu yetu sisi ilikuwa ipo chini, KMC kidogo walikuwa wanapush na japo walikuwa wameanza nao kwa kutegea tegea. Bahati ilikuwa kwao, wamepata nafasi mbili wamezitumia. Na sio mbili, unaweza kusema kama nne, lakini zingine tumejitahidi kuokoa. Ya, lakini tunaangaliwa sana kwa sababu tumetoka kwa mabingwa. Hiyo kitu tuachane nao, tuangalie sasa sisi tunacheza ligi.
Mimi nawakilisha watu wengi ambao wanaona nyie leo mmeingia hivyo, mmevaa crown katika ya ubingwa katika mchezo huu wa leo. Lakini kitu kingine nini hasa ambacho kimewafanya mkawa chini? Umezungumza mwenyewe leo mmeingia chini. Tunataka tujue sababu yenyewe kuingia chini katika mchezo huu ni nini?
Hapo sasa ni mwalimu yeye mwenyewe anaweza akajua, kwa sababu ukiangalia unaweza kusema ndio tumeingia tupo chini, na kwa muda kusema wa mapumziko tumepata mapumziko toka tumecheza finali Jumatatu mpaka leo, recover kubwa tumeipata, lakini ndio game unajua. Ndio game. Mimi naweza nikasema ni game tu imetokea Yeah.
Football. Ndio tunasemaga football na matokeo matatu.
Ndio kama hivi, tusianze kusema sijui nini nini, hamna. Mpira tu, bahati ilikuwa kwao na si kweli, na mimi nakiri kabisa kwa timu yangu leo ilikuwa ipo chini, sio vile ninavyoijua mimi Mtibwa.
Pia KMC wamecheza vizuri.
Wamejitahidi kwa kiasi fulani, lakini kwa sisi kama tungecheza katika kiwango chetu, mechi ilikuwa nzuri sana na tungeweza kupata ushindi.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Manahodha hao wa timu zote mbili wakielezea namna gani ambavyo matokeo kwa timu zao zilivyokuwa. Na awali nimezungumza na makocha na wenyewe kila mmoja akiongelea kipi ambacho kimemfanya akapata matokeo ya leo hii kati ya KMC na Mtibwa Sugar. Jina langu ni Masudi Lihenya, narejea kwake Pasco Kabombe kuhitimisha matangazo haya kwa siku ya leo.
Nimekupata vizuri sana Masudi Ramadhani Lihenye. Ndio hivyo tena, kabumbu likimalizika, vijana wa Kinondoni Kino Boys wakitoka wametakata kweli kweli. Kwa baadaye bila shaka ni shangwe tu mitaa ya Sinza Sinza kule Kinondoni yenyewe mpaka Mwenge huko. KMC magoli 2, Mtibwa Sugar 0. Mimi ni Pasco Kabombe, mpaka wakati mwingine kwenye mchezo mwingine tena, panapo majaliwa. Kwa heri kwa sasa.